Hii mwezi ikipotea, kuna shida yote? Kuna gravitational force ya ardhi na between the earth and the moon, hiyo inasababisha tidal of the ocean. Without the moon, hii waves hivi sasa unaona inakwenda mita 4, mita 5, inaenda kirudi, labda kuna pahali inaweza kwenda hata 10. Without, bila ya mwezi itapanda juu mpaka mita 100, itafika mpaka Mwanza, alafu inarudi tena inakuwa, kwa hivyo inakuwa hakuna control. Inafanya equilibrium au inathibitisha tidal waves. Bila mwezi bahari inachafuka na kila kitu inakuwa, maanake hakuna mtu anaweza kukaa within the let's say 200-300 kilometers katika ocean. Na ukiwa wewe huwezi kukaa katika ocean, mawimbi siku zote inakwenda 400, 200-300 meters. Sahau kuvua samaki, sahau kutengeneza meli, unabaki humo humo katika huko, utakula wanyama au watakumaliza wewe. Kwa hivyo hakuna kitu Mwenyezi Mungu ameiumba habaa manthura.
Watazamaji wa Kalam Television, jana tarehe 3 Mei tulikuwa pale Mwalimu Nyerere Conference tukiwa kwenye mafunzo maalum ambayo yameandaliwa na dada zetu katika Iman wa Ladies in Islam kwa kushirikiana vizuri kabisa na Engineer Dr. Abdul Wahab kutoka Omani.
Hivi katika sababu nimealikwa hapa Tanzania ni tukae to advise as astronomers, as yani scientists, kuambia wa ulama na fuqaha, na alhamdulillah imekuja telescope moja na inshallah tutaleta nyingi zaidi. Tutizame pamoja, tuifahamu hii astronomy. Kila tukifahamu zaidi, kila tunakuwa outside ile ignorance, na kila tukijua zaidi exactly inaendelea nini kwenye anga, inatusaidia.
Ukiongelea mambo ya space, kuna a lot of things huko sisi hatuvijui. Na leo hii ikhlaqi ni Mwenyezi Mungu, lakini sisi wajibu wetu kufanya ijtihad na kusoma, kuitumia hiyo science vizuri na kuweza kuelimisha nafsi yetu.
Oman Astronomical Space Society walikuwa na hii kubwa kuliko kwa Waislamu wa Tanzania.
Kuna majina ambayo tutayachukua na tayari Deputy Secretary wa NASA amesha confirm hilo kwamba ikiwa tutafikia competency inayotakiwa na haitategemea na efforts tunayoitia hapo, tutachukua baadhi ya watu, si hatuwezi kuguarantee na nani atakwenda, lakini tutaselect baadhi ya watu kwa mujibu wa ile efficiency ya ile performance yao watakayoifanya. Watakwenda kufanya kazi pamoja na NASA katika kipindi kadhaa, na kule watapata opportunity ya kufanya research pamoja na technicians wa NASA. Watakwenda zao kule, all paid for by NASA, funded by NASA.
Sheikh Hassan Chizenga akimwakilisha Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar Zuberi bin Ali, yeye alikuwa na haya ya kusema.
Tumeongeza ukubwa wetu, elimu yetu ya kujua ukubwa wa Mungu pale ambapo sayari zinapoletwa mbele yako ukaziona, ambazo ni kubwa, nyingine unaambiwa ni kubwa zaidi sana kuliko dunia mara kadhaa. Halafu ukajua kwamba hayo yote yaliyosemwa Mtume Muhammad kayasema kwenye Qur'ani kwamba yako hivyo, basi ukajua kwamba Mungu wako wewe ni huyo Mungu ambaye katengeneza vyote hivyo, unaona ukubwa wake. Na hakika nashangaa kama mtu baada ya hapo atakuwa na mashaka kwamba Mungu hawezi kuitikia jambo lake ambalo ndogo kuliko sisimizi.
Unamwona sasa anaye operate Omar, anayeturn mbele, juu, right, left.
Mkurugenzi wa Ladies in Islam Sister Salha alituelezea umuhimu wa warsha hii.
So leo tumejifunza vitu vingi kuhusiana na masuala ya anga, lakini pia tumeweza kuhusianisha vizuri sana masuala ya elimu ya anga na masuala ya elimu yetu ya dini tukufu ya Kiislamu na jinsi ambavyo ilianza toka miaka hiyo. Lakini pia zaidi tumeweza kujifunza kwamba elimu ya anga sio lazima uwe umesoma physics sana au nini, yani ni vile tu ukiwa na passion na uko tayari Kutoa muda wako kujifunza, kupractice, ukawa bora, unaweza kuwa bora kwenye elimu ya anga ili uweze kujiboresha. Lakini kitu cha zaidi tulichojifunza leo ni namna ambavyo hatuwezi kutenganisha elimu ya anga na Uislamu, lakini pia tumejifunza namna ya kuweza kutumia hizi telescope kuweza kuona mwezi, jinsi ambavyo mwezi unatoka, jinsi ambavyo mwezi unapotea, changamoto mbalimbali zinazosababisha mwezi usionekane. Kwa hiyo ni sehemu ya vitu ambavyo tumejifunza kuweza kujua kwamba wakati mwingine tunapokuwa na mitafaruku au migongano ya kimawazo kuhusiana na masuala ya mwezi, we just need a telescope ambayo inaweza kutusaidia kuondoa hiyo mikanganyiko yote, tukaweza kutazama mwezi wote tukaridhika kwamba kweli mwezi umeonekana au kweli mwezi haujaonekana. Basi wote tukafunga na kufungua kwa amani na tukawa wamoja kwa upendo kama Waislamu wa Tanzania.
Sote kwa pamoja tuisome elimu hii kwa umuhimu wake, kwa sababu ina faida nyingi sana. Moja miongoni mwa faida zake ni kwamba inaweza ikatupunguzia kelele nyingi ambazo zimekuwa kwa miaka mingi sana hapa nchini kwetu za muandamo wa mwezi. Lakini pia kwa kuisoma elimu hii pia itatusogeza na kutufanya tuwe karibu mno na Mwenyezi Mungu kwa kuona ukubwa wa uumbaji wake na mazuri mengi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaumba. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Rahma Salim.